Play with fans, full stage, same Maracanã in my generation, as a player, as a coach with Romario in Fluminense. I like too much. I like Tanzania. I love too much Tanzania about this point. They love too much football. And for me, it's very important to play with the fans, with emotion, with good players, good derby. It's my objective. It's very important for me too, as a coach. And for example, looking for in my group, in my 11 players, my key players, for example, okay? Now I have my strike, Baleke. It's nice moment for him, for us, for our team. Okay, Shabalala, national team, Kapombe, national team, because for me, they are the best right and left back of Tanzania, for me, okay? I'm very happy because we build one family. It's not just one team, okay? We build one family, we have too much respect. I listen too much to my players. I talk too much with my technical staff. For what? For play well. Consistency of positive result, it's very important for our team. It's my objective. Give our maximum tomorrow for winner and I repeat the same performance before. For me, it's very important. Football for me is art. Okay, I like it. For example, to see one talent. I like too much play with fans because the players have too much confidence if you have support, if the fans support the players. It's correct football, okay? And about the derby, derby is derby, in the world. Flamengo, Fluminense, for example, Taraji, Etoile du Sahel, Simba and Yanga is nice. I remember when I come here for friendly game with the Vikings, you remember? I like it too much about the fans. It's our life, okay? For me, I respect too much. I prepare everything for my players and the play with confidence, okay? You put outside the capacity, it's very important. It's football professional, okay? Então, for me, every year, for example, Tanzania, Tunis, need to change the mentality for play more than before, you know? It's my mentality. I like too much that. Listen, Simba is big team, okay? Yanga is big team too. About this heavy derby, okay? For me, if it's possible, I play just a derby because I like too much. Because the fans like, the coach like, and the players like, is football the high level, okay? Congratulations for Tanzania football about the many talents. It's very important. I think it's my objective, support my players, and I wait, I wish, and good performance, good football, and Simba winner, why not? My fans, come tomorrow for support your coach, your players, your club. It will be very, very important. Because if you come with emotion, we can play with 12 players, not with 11 players.
Hata sisi pia tupo katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo tunatambua ukubwa wa mechi, lakini tunatambua uzuri wa wapinzani wetu, lakini pia tunatambua kwamba kesho ni aina ya mechi ya kipekee kwa sababu tuseme kama ni fainali. Wenzetu wakipata matokeo wanakuwa wametuacha mbali zaidi, lakini hata sisi tukipata matokeo tunaendelea kupunguza gap. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri ambao niseme tu maandalizi yake ni mazuri na tupo vizuri kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kweli ukiangalia tumekuwa tuna matokeo mazuri tunapokutana na wapinzani wetu, lakini niseme tu kwamba ile ilikuwa ni raundi ya kwanza na ile imeisha, lakini sasa hivi tupo katika raundi ya pili na maandalizi yake ni tofauti. Kama nilivyosema, aina ya mechi ambayo tunaenda kucheza kesho ni aina ya mechi ambayo inaamua hatima yetu ya ubingwa. Kwa hiyo tunatambua kwamba wapinzani wetu ni wazuri na kwa siku za karibuni tukikutana nao tunakuwa hatuna matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi yetu ambayo tumeyafanya ni kuhakikishia kwamba kesho tunapata matokeo mazuri. Mijadala ipo na siku zote unapokuwa upati matokeo mazuri mbele ya mpinzani wako ambaye Kwa siku zote mnakuwa mnagombania nafasi ya kwanza, kidogo unakuwa na uzito, lakini mijadala haiwezi kuisha na hakuwezi kuwa na amani kama yule ambaye unakuwa unapambana naye kila siku anakuwa akija anakupa changamoto. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mijadala hiyo ndio ambayo imepelekea sisi kuhakikisha kwamba tunapambana kesho tuweze kupata pointi 3. Kwa mpinzani kama Yanga kutangaza ubingwa mbele yetu inakuwa si kitu kizuri.
Juu sio kila siku unapata opportunity ya kucheza michezo ya hivi mbele ya mashabiki wanafika kama 50,000. Nikidhani na sisi wenyewe tunapaswa kuwatendea haki, kuonesha mchezo mzuri, na tunaamini kama tumejiandaa. Kwa hiyo sisi tuna motivation nyingine ya kufanya vizuri kwa kusema tujihakikishie, naweza sema kwa 90% kuwa bingwa. Sasa hiyo ni motivation nyingine, na ndio maana wakati wa training kwenye wiki nzima tumejiandaa kwa utulivu na pia tumejiandaa kwa energy kubwa ya kujua kitu gani chenye kinaweza penye hizo pointi tatu zinaweza zikatufikisha. Lakini kitu kikubwa mwa hiyo yote, tusiwaze pointi tatu mbele ya kuwaza kwanza performance yenye tunapaswa kutia uwanjani kwa kusema tupate hizo pointi tatu. Kitu kikubwa kwanza ni performance ya kesho uwanjani, kucheza kama timu, kuzuia kama timu na kuataki kama timu. Na pia kuna naamini kama katika hii miaka ya nyuma hakuna dabi yenyewe imeshaga kuwa ya almost kutangaza mtu bingwa. Sasa hiyo ni nikizani ni motivation kubwa, ingine inaongezeka pia. Sasa nikidhani mechi ya kesho ni mechi ya kihistoria na tunaamini kama tutakuwa vizuri. Nikidhani sisi tuna imani juu sio imani tu ya kucheza na Simba, hapana, ni imani ya kama timu. Jinsi tumeenda tunapanda kiwango tokea mwanzo wa msimu, kutokea kwenye zile mechi za Al Hilal, kiwango chetu kilikuwa fasi, mechi ya Zalan kiwango chetu kikaenda fasi, mechi ya Club Africain, mechi ya Monastir mpaka tukayamaliza makundi. Sasa sisi tunaamini kama tumeenda consistently tunapandisha kiwango cha timu. Kuhusu Mayele, ni mchezaji mwenye iko kwenye timu, na pia ni mchezaji mwenye anaweza ka make difference kwa kila mechi. Na pia tunaamini kama sisi kama klabu tuna bahati kubwa ya kuwa na mchezaji kama Mayele kwenye timu yetu. Juu ni mchezaji mwenye ukiacha performance yake ya uwanjani, ni mchezaji hata nje ya uwanja na ana motivate wachezaji wenzake, anawaonesha umuhimu wa kwenda mbele, wa kujiamini kuliko gisi tupo hivi, na pia wa kuamini kama kitu kikubwa kinaweza kikafanyika ikiwa kwenye ligi, ikiwa kwenye mashindano ya Afrika. Sasa it's a privilege kuwa na mchezaji kama huyo na tunafurahia uwepo wake kwenye timu yetu. Ni mechi yenye inakupatia certitude, yani inakupatia unajua hapa naweza nikafanya hivi wala hapa naweza nifanya hivi. Sasa kwa sisi ni njia nzuri ya kuelekea kwenye mechi ya robo finali ya dhidi ya Rivers. Lakini pia mimi nadhani kama sisi tunaingia kwenye mchezo wa kesho bila pressure. Nikidhani mwenye ana vitu vingi vya kupoteza ni mpinzani. Sisi hatuna pressure, tutaingia kwenye mchezo na energy kubwa. Kwa hiyo tunaamini kama tutakuwa vizuri. Watu wanasema kama hii ni derby kubwa kwenye East Africa, lakini mimi nataka hiyo kauli tuibadilishe. Imekuwa derby kubwa kwenye East Africa kwa miaka 5 ya nyuma nikidhani. Hii ni derby kubwa Afrika. Nikidhani zamani miaka kama 7 ya nyuma ulikuwa unaona mechi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, kuna watu kama 70,000 uwanjani, lakini leo hauwezi ukawaona hao watu. Ni kusema kama hii derby ni derby kubwa Afrika. Mimi naweza nikaihesabia katika derby 3 wala 4 Afrika nzima.
Ni kitu cha kwanza. Sasa kitu cha pili, dabi kubwa na hiyo napaswa kuitendea haki. Nikidhani kucheza mbele ya washabiki 50,000, kila kocha na dream ya kucheza mpira wa hivyo. Nikidhani wakati tunajifunza ukocha, kila mtu ana malengo, ana dream za hivyo, wachezaji pia. Sasa kwa hiyo ukifika katika mechi kama hiyo, nikidhani tendea haki mashabiki, ni kucheza mchezo mzuri, ni kucheza mchezo wenye unawa entertain. Nikidhani pia football ni entertainment.
Kweli sijawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, ni kwanza mara yangu ya mwanzo. Nilitamani nicheze hii mechi nikiwa huko timu ya Azam. Nilikuwa natamani nikutane na mimi nipo Simba au Yanga nikutane katika hii dabi. Kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanatupa nguvu tukapata ushindi. Na pia naomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa.